Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend kwa mitandaoni. Tupo na Mwijaku DC wa Insta pamoja na dada yake ambayo ni Hamisa Mobetto, kama yeye anavyodai kwamba hawa watu ni familia, ni mtu na dada yake. Sasa Mwijaku bana, kama kawaida yake amekuja kumposti madada Hamisa Mobetto akiwa kwenye picha yake safi kabisa, akiwa anahisi alikuwa anatangaza kile kinywaji cha Berea na nasoma kitabu fulani. Mimi picha nahisi tushaga na Tugeza, mnaifahamu sana. Afu kwa nasoma kitabu kimeandikwa A Return to Love. Sasa Mwijaku yeye baada ya kuposti picha hiyo akabidi aandike caption ndefu sana kwenda kwa dadake akimsifia Mungu alivyombariki, Mungu alivyomtengeneza Hamisa kuwa ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wengine wote Tanzania, Afrika na dunia nzima. Unaweza sifa za mtu kakake anamsifia dadake hivyo. Unajua Kiafrika Afrika ukiwa unamsifia dadako hivyo wanakushangaa sana binadamu. Wanasema hivyo utamsifiaje dadako hivyo? Kwa dadako inabidi umwache, sio kwa unamsifia sifia hivyo. Inatakiwa asifie na watu wake, sio wewe kaka. Sasa Mwijaku amekuja kusema kwamba breaking news, sukari ya Afrika inaitwa Hamisa Mobetto. Na wakumbusha tu, huyu ndiye mwanamuziki mwenye ushawishi zaidi kwa sasa. Kwamba huyu ndo mwanamuziki mwenye ushawishi zaidi kwa sasa. Akasema kwamba kama huamini utakuwa una roho ya kichawi. Kama hauamini utakuwa na roho ya kichawi. Sifa zake Hamisa Mobetto. Hapa ngoja kutaja sifa za Hamisa Mobetto kama sifa kama nne hivi. Nasema sifa zake Hamisa Mobetto. Sifa ya kwanza ni mzuri wa sura na umbo. Kwamba sifa ya kwanza Hamisa Mobetto ni mzuri wa sura pamoja na umbo. Huyo ni kakake anamsifia dadake. Kwamba ukiangalia sura ya Hamisa Mobetto ni nzuri sana. Ukiangalia umbo lake pia ana umbo zuri sana. Of course ni kamdada fana mpaka kupoa bana, ukiangalia sura yake nini. Japokuwa kuna watu wanasema kwamba sio mzuri, kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Unaweza wewe ukamuona mtu fulani ni mzuri, mwingine akasema kwamba sio mzuri. Wewe ukamuona hapa ni huyu hapa ni mbaya, kuna mwingine akasema ni mzuri. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano sura yake labda uwe weupe wake, kuna wengine wanasema kwamba uwe weupe wake ni wa cream, anatumia chemicals zile za kuweza kujichubua ngozi, vitu kama vile. Umeona? Kuna wengine wanasema kwamba ni natural kwa sababu mamake pia ni mweupe, kwa maana kama yeye mama ni mweupe pia huenda na Hamisa ndio maana akawa mweupe. Umeona? Sifa ya pili anasema kwamba ana mvuto sauti. Yaani sauti yake ina mvuto, ana sauti nzuri. Kwa hiyo ukiongea naye hata kwenye simu lazima useme kwamba nimepata chombo, nimepata mtoto mkali. Umeona kwamba ana mvuto wa sauti. Hiyo ni sifa ya pili ya Hamisa Mobetto. Ya kwanza ikiwa ana sura nzuri na umbo, mzuri wa sura pamoja na umbo. Namba mbili, ana mvuto wa sauti. Namba tatu, anajua kuvaa kuliko wote Tanzania nzima. Hiyo ni sifa ya tatu kutoka kwa Mwijaku kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto kwamba Mwijaku anasema kwamba dada yake Hamisa Mobetto anajua kuvaa kuliko wanawake wote wa Tanzania. Kwa hiyo hadi mke wake Mwijaku hamfikii mwanadada Hamisa kwa kuvaa. Hiyo ni sifa tatu kwenda kwa Hamisa Mobetto. Of course ila kwenye swala la kuvaa siku hizi kamdada kanavaa sana bana ise. Kanajitahidi sana kwenye swala la kuvaa. Unajua walikuwepo ambao wapo ambao wanavaa, lakini Hamisa siku hizi naona amekuja ku take over, amekuja kushika nafasi za mastaa wengi ambao tulikuwa tunajua hapo kipindi cha nyuma wanavaa vizuri, wanapendeza zaidi na zaidi, lakini kama dadaka anakuja kwa spidi sana. Huenda ni kwa sababu ni mwanamitindo pia, ni modo, kwa maana yake anafanya anajivalisha sometimes, anaangalia nguo gani kama modo niweza nikavaa nikapendeza, ili watu wengine waendelee kuniona, wanione nifike mbali zaidi na niwe nitangaze biashara zangu nipate pesa. Kwa hiyo ndio maana anajikuta yeye mwenyewe kwanza anajipendezesha yeye mwenyewe ili watu waweze kupenda kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo ndio maana anavaa vizuri kulingana na Mwijaku anasema kwamba anavaa vizuri Tanzania nzima kuliko wanawake wote Tanzania nzima. Alafu namba 4 anasema kwamba ni mama bora kwa familia yake. Ni mama bora kwa familia yake Hamisa Mobetto. Hizo ni sifa ambazo anaendelea kumimina Mwijaku kwenda kwa madada Hamisa Mobetto kwamba ukiwa naye kwa masuala ya malezi kwa watoto wako, maana kama mfano labda umebahatika umemchukua Hamisa Mobetto ukabahatika kupata watoto, basi anakuwa ni mama bora kwa kulea familia yake, kwa sababu tunaona mpaka sasa hivi ana mtoto anaitwa Dylan ambaye amempata na Diamond pamoja na Fantasy pamoja aliyempata na Majizo.
Kwa hiyo watoto wale wanalelewa katika malezi bora kulingana na kaka mtu anavyosema, ana malezi bora kwa familia yake. Afu akaweka Mwijaku akamalizia kusema kwamba hashtag Afrika, hashtag Tanzania, hashtag dunia inasimama kwa Hamisa Mobetto. Baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa. Kuna watu wamempinga, kuna watu wamekubali. Umeona? Huyu hapa sema kwamba kabisa she is a very good mother, you can tell by kids. Anasema kwamba kabisa she is a very good mother, you can tell by her kids, she is a fashionista, she got the star quality. Wanasema kwamba naomba nijue kama Hamisa ameshaanza kulipa chawa, nitume maombi. Kulipa chawa, Rono anamaanisha nini? Wanasema kwamba mi mchawi kozi hamnifikii. Mi mchawi kozi hamnifikii, mke wako alivyo mzuri kwanza na muwinda baraha. Wanasema kwamba jinsi ya kufunga kama za viatu. Wanasema kwamba na hivyo vyote kamzidi na mama yako na mkeo mwenye miguu kama ya da, na mambo. Anasema sio Angela tena. Nisema kwamba awewe kamzidi mkeo, sio? Anasema kwamba kumbe anamzidi sifa hadi mkeo, acha ujinga Mwijaku. Anajua kuvaa kuliko Uwoya. Acha bana, Uwoya ni moto. Anasema kwamba subutu, tupo kwa Nandi sisi. Anasema kwamba I love her. Anasema kwamba shoga yako dada yako ni shoga yako huyo, sio dada yako. Anasema kwamba ila ajui kuimba huyo. Anasema kwamba nakubaliana na wewe Mwijaku. Anasema kwamba we naye punguza shobo, mtoto wa kiume unamshobokea mwanamke. Anasema kwamba utarogwa, mbona utulii? Anasema kwamba umerogwa wewe, sasa hivi naona haki yako haijakaa sawa. Anasema kwamba mzazi wa mwanaume mwenzio fala wewe. Anasema kwamba sio angel tena, mbona tukuelewi? Anasema wewe si ukojoe tu ulale, inaonekana kabisa unaongea ila una mawenge ya usingizi. Anasema kwamba ila kina Kwisa na ICU yao eti wanamchamba anatumia mkorogo. Du, haya. Anasema kwamba kwa hiyo hata mke wako hamfikii mwanadada Hamisa Mobetto. Haya bana, endelea kumsifia mwanamke si mwanamke mwenzio. Sifia mkeo kaka, acha kumsifia mwanamke mwingine, mke wako atajisikia vibaya. Anasema kwamba watakuja kukuita wewe, ngoja tu. Anasema kwamba nyoo hicho ndio unajua fala kweli wewe unamsifia mwanamke wa watu. Anasema kwamba usiyempenda ndo kazaa naye sasa Diamond Platnumz, utajuta mwaka huu. Anasema kwamba tunafundisha kuogelea watoto, okay. Anasema kwamba anaibisha akapimwe akili, Hamisa ni mzuri na ni mrembo. Muona hizo kwa ni baadhi ya comment kwenye page ya Mwijaku baada ya kuwa amemposti mwanadada Hamisa Mobetto na kusema kwamba kwa sasa ndio mwanamke mrembo kuliko yeyote Tanzania na anajua kulea vitu kama vile. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo, na kwa taarifa zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.